Naitwa Yusufu Singo, mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini. Tumekuwa na vikao zaidi ya 4 kwa ajili ya maandalizi ya mechi yetu ya kesho kutwa. Nafikiri wote tunafahamu kwamba ni derby, lakini pia ni mechi kubwa sana ambayo inashirikisha timu kubwa za nchi yetu. Mengi ameyaongea Ndimbo, lakini labda mimi nisisitize tu kwamba kiserikali taasisi zetu zote zimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kwanza usalama unakuwa mzuri na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Nitoe rai kwa wenzetu ambao wamezoea mambo ya fujo, nyakati nyingine wanakuja viwanjani labda kwa malengo yao mengine. Nataka niwathibitishie kwamba ulinzi ni mzuri, kamera zetu za uwanjani zinafanya kazi vizuri sana, kwa maana kwamba CCTV, yeyote atakayefanya vitendo viovu tutambaini, ataonekanika na taratibu za kisheria zitafanyika. Hatutarajii tena kwamba yatatokea mambo ya kuvunja viti, mambo ya kuiba koki na vitu vya aina hiyo, kwa maana ya kwamba tayari tumejiandaa vya kutosha na kamera zetu zinafanya kazi vizuri sana. Lakini nisisitize pia, limeongelewa swala la tiketi. Tiketi zimeuzwa karibu wiki sasa, lakini kwa bahati mbaya nzuri utamaduni wa kwetu upo kwamba tunanunua tiketi siku za mwisho kabisa. Kwa mfano mpaka leo tiketi ambazo zilikuwa zimeshauzwa ni kama 140 hivi, lakini kwa kawaida siku ya mwisho 1,300 hivi. Lakini kwa kawaida nikitoa kwa mfano uzoefu wa siku ya Simba Day, tiketi mpaka siku ya mechi saa 4 zilikuwa zimeuzwa tiketi 10,000, lakini watu walioingia uwanjani walikuwa watu zaidi ya 46,000. Kwa hiyo you can imagine kwamba masaa 6 yale ndio watu wamenunua tiketi siku ile ile. Sasa ni utamaduni ambao sio mzuri sana, unasababisha kunakuwa na matatizo ambayo sio lazima sana. Sasa tunabadilika, tunataka kwenda kwenye utamaduni ambao siku ya mwisho tutakuwa hatuuzi tiketi, lakini kwa safari hii angalau tumesema kwamba zitaendelea kuuzwa, lakini zitauzwa kwenye pointi maalum ambazo sina haja ya kuzirudia sana. Galus hapa, Amini Ndimbo, msemaji wa TFF, ameshazitaja pointi hizo kwamba tutakuwa na pointi hizo tatu, ya Kurasini, ya Piara hapo pamoja na Duse. Hizo ndo zitakuwa pointi zetu, na patakuwa na backup ndogo kwa uwanja wa Uhuru, hasa Mandela Road. Upande huu inapopita, amini, barabara ya Duse, Taifa Road, tunategemea watapita watu ambao watakuwa na tiketi tu, kwa maana ya kwamba watakuwa wameshanunua kwenye pointi zao hizo, na wakipita hapa watakuwa tayari wana tiketi kwa ajili ya kuja kuingia. Hatutegemei apite mtu ambaye atakuwa hana tiketi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba watu wanaingia uwanjani bila kubuguziwa, kwa sababu pamekuwa na malalamiko hayo, lakini wanaingia wakijua kabisa wana tiketi zao mkononi, waingie waone mpira salama. Mambo mengine tumewaagiza TFF kuhakikisha kwamba game inakuwa fair, kwa maana ya kwamba waamuzi wao na huko walipo naomba wanisikie kwamba tunataka mchezo uwe fair, hatutaki kuwe na vitendo vyovyote vya upendeleo. Nimesisitiza hapa kwamba vyombo vya kimsingi vyote vya serikali vitakuwa uwanjani katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kwa utaratibu ambao umepangwa. Sasa vile vile patakuwa na tukio ama wote tumesikia kwamba kuna kampeni ya kupima VVU. Wenzetu wa Wizara ya Afya, nipo na mkurugenzi msaidizi kutoka wizara yetu ya afya, Dr. Ama, ambaye ni mkurugenzi msaidizi elimu ya afya kwa umma. Yeye ataongelea zaidi juu ya swala hilo. Kutakuwa na utaratibu huo ambao utafanyika siku hiyo ya mechi. Kwa hiyo nafikiri nimeeleweka kwa kifupi sana kwamba tunategemea kila kitu kitakwenda vizuri. Tumefanya kikao cha mwisho sasa hivi. Kila taasisi, kila mtu yuko tayari kwa ajili ya mechi hiyo ya Jumapili. Sasa naomba nimkaribishe Dr. Ama ili na yeye aongee kidogo kuhusu zoezi hilo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.